Bodi ya utalii nchini Tanzania ilikanusha madai ya Mwijaku DC wa Instagram kwamba aliagizwa na bodi hiyo kwenda kuitangaza Tanzania huko Ulaya, kwa sababu tumemshuhudia DC huyo wa Instagram Mwijaku wakati alipokuwa nchini Ufaransa, lakini alipotembelea nchi ya Ujerumani, moja kwa moja alikuwa anainadi sana nchi ya Tanzania na kusema kwamba anawakaribisha wageni kutoka kwenye mataifa yale kuja kufanya utalii hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini njia au the way alivyokuwa anafanya kuitangaza Tanzania imetafsiriwa kwamba ilikuwa ni kero kwa baadhi ya watu, kwa sababu Mwijaku alikuwa anaonekana akipayuka sana akiwafuata watu mbalimbali wazungu wa huko nchini Ufaransa, lakini pia Ujerumani, na kuwaongelesha kwa sauti ya juu. Sasa Watanzania wengi wakufurahishwa na kitu kile, ndipo bodi ya utalii nchini kwetu ikaweka wazi kwamba wenyewe hawana taarifa yoyote kuhusiana na safari ya Mwijaku kwenda huko Ulaya. Sasa baada ya taarifa hiyo kutoka kwenye bodi ya utalii nchini kwetu Tanzania, moja kwa moja pia mwanetu ambaye anaitwa B Baba, fundi majumba, Baba Levo, huyu hapa pia ni Blue Chawa, yeye amekuja kutoa ushauri kwa namna ipi ambayo ni namna bora au namna sahihi ya mtu kuweza kutangaza taifa lake hususan kwenye sekta nyeti kama utalii. Na moja kwa moja ameweka ushauri huu kupitia ukurasa wake wa Instagram, na zaidi amemlenga Mwijaku kwa sababu ndiyo mtu ambaye amesababisha taarifa hii kuweza kutolewa na bodi ya utalii nchini kwetu. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, Baba Levo ameandika kwamba unapaswa kutulia wakati unatangaza vitu serious. Nilikufundisha hii kazi ili upate riziki, lakini umekuwa ukiharibu kila siku. Matokeo yake ndiyo haya sasa. Unatangaza jambo bila kutumia hekima, mwisho wa siku bodi haifurahishwi, imekukataa sasa. Japo kweli haikukutuma, lakini kama ungetangaza kwa uzuri wangefurahishwa, ungeweza kupata ubalozi wa moja kwa moja. Narudia tena, tumia akili hasa kwenye masuala serious. Then akasindikiza na emoji fulani hivi zikionyesha kwamba amekasirishwa na kile kitendo ambacho alikifanya Mwijaku huko Ufaransa pamoja na mataifa mengine ya Ulaya. Watu wamekuja hapa ku comment pia kwa hicho ambacho amekiandika Baba Levo. Huyo hapa ameandika kwamba sijasoma caption, happy birthday to him. Lakini kuna mwingine hapa amekuja amecomment kwa kusema kwamba kajitolea lakini hakuna kitu. Msanuaji pia yeye amekuja amecomment hapo kwa kuandika kwamba nyie mnapondana, ila unaweza kuta unatupa taarifa ili tuulize alitangaza nini. E bana, comment ni nyingi sana kufuatia kile ambacho amekiandika Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni kutoa ushauri, lakini pia kuonesha njia sahihi ya namna gani mtu anaweza kawa balozi hususan kwenye vitu serious ikiwemo sekta ya utalii pamoja na vitu vingine tu kadha wa kadha. E bana, kwa updates kama hizi hakikisha kwamba umesubscribe YouTube channel yetu ya VOT Media. Bye bye.
Grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.